Enjoy soccer, na enjoy, na enjoy soccer, na enjoy soccer, na enjoy soccer, na enjoy.
Tuone, tuone, je, we. Tuone, tuone, rusha mikono juu, rusha mikono juu, rusha mikono juu. E woyo, woyo, woyo. E woyo, woyo, woyo. E woyo, woyo, woyo. Kama unampenda Swale piga kelele. Twende, piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Cheza jiangalia, cheza jiangalia, cheza jiangalia, cheza jiangalie. Swale oyo. Mheshimiwa mgeni rasmi tayari amefika ndani ya viwanja hivi. Mheshimiwa wakati ni ndugu yetu Clemence Manga kutokea pale Njombe. Yeye ndio atakuwa referee namba 1. Na timu ya soka ya Igongolo wanaopatikana Igongolo. Kijiji hichi kilianza mwaka 1975, lakini naambiwa kusini mwa kijiji hichi kinapatikana kijiji cha Imiki pamoja na Tanganyika. Lakini naambiwa pia kaskazini mwa kijiji cha Igongolo kinapatikana kijiji cha Mloanja. Mashambulizi yakielekea kwenye lango la timu.
Timu yetu ya taifa kwa mara ya tatu kwenye historia ya nchi hii toka nchi hii ianze imequalify kucheza fainali za mataifa ya Afrika zinazofanyika mwezi wa kwanza kule Ivory Coast. Kismati kikaendelea cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na nchi yetu kwa mara ya kwanza kwenye historia yetu tumefanikiwa kupata nafasi ya kuandaa mashindano ya mataifa huru ya Afrika mwaka 2027. Mama Samia oye! Kwa hivyo mimi ni mtu napenda hesabu, mimi ni mtu napenda takwimu. Hakuna takwimu bora kwenye mpira wa nchi hii kama hizo. Na Mheshimiwa Rais anatuunga mkono, mimi namtaja kama mwanamichezo nambari 1. Ambacho nawaahidi ni kwamba serikali yenu iko na maono makubwa sana kwenye sekta ya michezo nchi hii, na unaweza kuona jinsi Mheshimiwa Rais alivyoturuhusu kutengeneza miundombinu ya michezo. Sasa hivi tunajenga viwanja viwili vikubwa stadiums kwa ajili ya kuandaa AFCON, kiwanja kimoja Arusha na kingine Dodoma, lakini tunatengeneza Center of Sports Excellence, viwanja kwa ajili ya umahiri, vituo kwa ajili ya umahiri wa michezo, na vitakuwa katika kila mkoa, na tutakapopata nguvu vitakuwa katika kila wilaya. Na nikuahidi, Mungu akinipa uhai na kabla Zuhura Yunus hajatoa ile barua kwamba mimi nimeondoka hapa, ikija vya kiwilaya na wewe utapata ndugu yangu. Huko nyuma nyinyi wote hamna mtu aliyezaliwa juzi hapa. Hakukuwahi kuwa na mashindano ya Swale Cup ya kiwango cha juu hivi. Mnakataa? Nilikuwa namuuliza mheshimiwa mbunge hapa kwamba mheshimiwa mbunge umeweka hela ngapi? Akanitajia takriban milioni 60 na kitu kwa Swale Cup ya mwaka huu peke yake. Makofi kwa mheshimiwa mbunge. Lakini kaona ichukue hela ile aje aiweke vijana wafurahi, waje walinde afya zao, lakini angalie vipaji kwa sababu mpira ni ajira na mpira ni uchumi kwa sasa. Makofi.
Tumeahidi kukuza sekta ya michezo kwa ajili ya ajira, umoja na afya kwa ajili ya wananchi wetu. Lupembe tumefanya kwa vitendo. Sisi oye! Lakini ndugu mgeni rasmi, umati unaoona hapa umetoka jimbo zima. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mbunge wa jimbo hili nimewaahidi wananchi wa Lupembe nitaendelea kuweka Swale Cup ili kuunganisha wananchi wetu waendelee kuwa na ushirikiano, na nikuhakikishie kupitia Swale Cup kuna watu watapata wachumba. Igongolo oye! Igongolo oye! Kwa mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Lupembe tuko serious sana. Niliwaambia tunapoanza mwaka 2021 kwamba Swale Cup inakwenda kuwa kitu kikubwa sana. Ukitazama kadri miaka inavyokwenda, Swale Cup inazidi kuwa kubwa. Mwakani mgeni rasmi, Mungu atupe uzima, ukija hapa itakuwa ni balaa. Igongolo oye!
Viongozi wa chama, nimepata habari hapa leo mmelala uwanjani, jipigeni makofi sana. Na mheshimiwa diwani wa Igongolo, Mheshimiwa diwani wa Igongolo ameongea mapema hapa kwamba leo tatu. Na mheshimiwa mgeni rasmi wamesema hivi mapema, wamesema leo magoli matatu, mmoja la mheshimiwa rais, mmoja la mbunge, mmoja la diwani. Igongolo, hongereni sana, mmejituma sana, mlifanya maandalizi.
Wenzetu wametumia makosa tuliyoyaonesha na wameweza kupata ushindi, lakini hii haitukatishi tamaa. Tumecheza kama timu, tumefanya vizuri, tumepambania kila linalowezekana, lakini bahati haikuwa kwetu, kwa sababu sisi sote tunamwomba Mungu wetu ni mmoja na humpa amtaka. Nafikiri mashindano yalikuwa bora kwa upande wa ratiba, ratiba imezingatiwa vizuri na usimamizi mzuri, lakini changamoto iliyopo ni kwenye vifaa vya michezo ambavyo huwa vinatolewa na mheshimiwa mbunge kwa ajili ya michezo hii. Ni kwamba timu inapata jezi 11 ambapo hata za sabu hazipo. Ina maana timu inatakiwa sasa igharamike yenyewe kununua jezi za ziada. Nafikiri
Kwa jina naitwa Nebukadneza Petro Mdau, ni mzao wa kijiji cha Igongolo. Pia nashukuru Mwenyezi Mungu kupewa nafasi siku ya leo katika fainali hii kama mnavyoona. Namshukuru pia sana sana sana, shukrani ziende sana kwa kocha wangu mpendwa Juma. Namshukuru kwa kuniamini because yeye ndo katusababisha sisi vijana tu hivi na akatuamini vijana tufanye kazi.
Mabeki walikuwa wamekuwa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa naendelea vizuri, na pia mpaka hivi sasa ninavyozungumza nipo academy ya Brazuka ipo pale Songea mjini Namtumbo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea na mazoezi salama na kocha wangu aniamini, nimepewa nafasi.